Baada ya Rais William Ruto kuzuru taifa la Ethiopia kuhudhuria mkutano wa 37 wa viongozi wa mataifa na serikali wa Umoja wa Afrika mwezi Februari, ilikuwa zamu ya Waziri Mkuu wa taifa hilo Abiy Ahmed kuandaliwa ziara ya kitaifa nchini. Akiwa ameandamana na mkewe Bi Zinash Tayachew, kiongozi huyo aliwasili katika ikulu ya Nairobi na kukagua gwaride la heshima kabla ya mizinga 21 kulipuliwa jinsi ilivyo desturi wakati wa ziara ya kiongozi wa kitaifa. Akizungumza baada ya kufanya mazungumzo ya pamoja na ujumbe kutoka Ethiopia, Rais Ruto amesema mataifa hayo mawili yanalenga kuimarisha ushirikiano wao ili kuhakikisha yanapiga hatua bora kimaendeleo.
Your visit, my brother Excellency, has reminded us of the deep foundations of the relations between our nations. It has motivated us to reflect on the implications of our shared destiny, encouraged us to do our part to ensure that we find our space in the regional, continental, and global quest for prosperity, and inspire us to proceed with urgent and resolve challenges while exploiting the opportunities before us.
Kwa upande wake, Waziri Mkuu Abiy Ahmed amesema ushirikiano kati ya Kenya na Ethiopia ni mfano wa kuigwa na mataifa mengine barani Afrika.
Is a demonstration that these two countries doesn't have any baggage to strengthen our relationship, also to go forward in multifaceted and ambitious economic plan that both countries has. The relationship between the two countries will also be a role model for others to follow and to work hand in hand to liberate Africa not only politically but also economically.
Viongozi hao wanatarajiwa kutoa hotuba rasmi katika mkutano wa mazingira wa Umoja wa Mataifa eneo la Gigiri. Victor Wanaswa, Undugu TV.